Ebeneza baba yangu, umekuwa Ebeneza, umekuwa Ebeneza. Umbali ambao umeleta Jehova, mwanadamu hawezi. Mwanadamu angekuwa amechoka na mimi, bali wewe umenishikilia Baba, umenifikisha umbali huu. Kuabudu Jehova, hakuna mwingine kama wewe. Ni wewe tu Jehova Nisi, ni wewe tu Jehova Rafa, ni wewe Jehova Nisi. Nakuabudu Jehova Nisi, nakuabudu Jehova Rafa. Ni asante Jehova Nisi, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ni asante Jehova Nisi. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa umbali ambao umenileta. Jehova, angalia, tuko mahala hapa kwa ajili ya neno lako. Tuko mahala hapa ili kukuabudu Jehova na kukutukuza. Ninaita nguvu zako, uwepo wako Jehova, acha ukaenende pamoja nasi. Baba, waonekana mahala hapa, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa, heshima na utukufu kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Asante praise and worship team. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mtu, mkaribishe kwa ibada, mwambie karibu kwa ibada siku ya leo. Muulize wiki yake imekuwaje. Muulize wiki yake imekuwaje, umujulie hali. Hata kama umjui jina, umuulize jina. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tushare kidogo tu, then tuendelee. Ninaomba utapea Pastor Sila microphone, atakuwa akinisomea Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Samson Sande Osamo, nimeokoka. Kristo ni Bwana. Amekuwa nguzo katika maisha yangu, ameniwezesha kufika umbali huu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutashare kidogo. Utafungua nami katika kitabu cha Ephesians 6:12. Pastor Sila utanisomea
Ephesians,
Ephesians 6:12.
the Bible records, we are not fighting against flesh and blood enemies, but against evil rulers and authorities of the unseen world, against mighty powers in this dark world, and against evil spirits in the heavenly places.
Amen. Acha tuombe na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa wema wako. Baba, nitumie tu kama chombo, ukawe ujumbe wa wakati. Jehova Nisi, shetani asipate nafasi kwa mioyo ya watu. Uinuliwe, uabudiwe Jehova, kwa Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kushare 7 enemies every chosen must be aware. 7 enemies every chosen must be aware. Unafaa uelewe kwamba in every level has an enemy. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko hapa chini, lazima utakuwa na adui, na ukipanda usonge pia bado utakuwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. There are things we should be aware so that we handle them with care, not to fall, not to fail to our destiny. Kuna vitu ambavyo tunafaa tukue tutahadhari ili Yetu isikatizwe. Bwana Yesu asifiwe. The first enemy is spiritual enemy. Hiyo ni Pastor Sila amesema in the Ephesians 6. Tunapigana nguvu zetu si kwa mwili na damu, bali ni ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Huo ufalme ni adui katika maisha yetu. Huo ufalme wa giza ni adui katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mahali Mungu alipanga destiny yako iwe katika huduma, katika mipango yako tofauti tofauti, lakini ukikuja katika spiritual enemy, huu ufalme unatuzuia tusifike mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Danieli 10:13, Danieli 10:13.
Biblia inasema, the Bible records, but for 21 days the spirit prince of the kingdom of Persia blocked my way. Then Michael, one of the archangels, came to help me, and I left him there with the spirit prince of the kingdom of Persia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo unaona kwamba Danieli aliomba kwa siku 21, lakini wakati alipoanza kuomba maombi yake alijibiwa kwa siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata ya kwamba maombi ya Danieli ilizuiliwa na ilijibiwa siku ile ile. We have spiritual enemies that fight our prayer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli angejibiwa hiyo siku, angeendelea na maombi. Spiritual enemy hinders our prayer. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unapoomba maombi akimfikia Mungu akileta majibu, how spiritual enemy wana fight our prayer, our answers. Spiritual enemy delays our prayer. Unaona Danieli ameomba kwa siku 21, lakini maombi yalijibiwa kwa siku ya kwanza. Spiritual enemy delays our destiny. Huwa na delay hatima yetu, kwa sababu kama ungejibiwa leo upate hatima yako, inafanya hatima yako inachelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia mtu maombi yangu hayatachelewa.
Maombi yako hayatachelewa.
Spiritual enemy fights our prayer life so that we give up. Huwa inapigana sana na maombi yetu. Unapanga kwenda kuomba, unapata tu umechoka tu, hutaki kuomba mpaka wewe una give up. And they are after our faith. Wanataka kupigana na imani yetu. Praise God.
Amen.
Number 2, it is family enemy. Adui wa kifamilia. Utanisomea Genesis 4 from verse 2.
Biblia inasema akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Utanisomea Genesis 37 verse 5.
Biblia inasema Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hapa Abeli anapata uadui na ndugu yake. Vile vile unapata Yusufu amepata uadui mpaka akamuuza na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
When you rise beyond your family boundary and criticism, you are able to go beyond levels in your life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika familia zetu huwa zinafanya hatuwezi kusonga, huwa wanatufight sana. Kwa nini? One, because of familiarity. Hawa watu umekuwa pamoja nao, wanakujua vyema. Ukianza kusema unataka kufanya kitu, Hawataweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watasema huyu hataweza kwa sababu wamekujua, umekuwa pamoja nao. They fight you because of standard and levels. Maisha ni nyinyi mmelelewa. Wewe ukijaribu kutoka katika ile level yenye nyinyi mmekuwa kama familia, ukitoka katika ile maisha yenye mmekuwa kama kifamilia, kuna wenye wataanza kuongea, wataanza kupiga vita, kwa sababu you are going beyond the standard and levels of your family. Wanaona wewe una prosper, na kwa familia, labda kwa familia ni ngumu kusonga, hakuna mwenye alipenya. Bwana Yesu asifiwe. When you go beyond family circles and stages, kuna mambo ambayo yanajirudia rudia katika familia. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda beyond hayo maneno, hayo mambo, utapata ndugu zako wanaturn against, wanaanza kupiga. They turn your enemy. Bwana Yesu asifiwe. When you succeed in life, ukifanikiwa, hata huyo ndugu yako mwenye mmekuwa pamoja, mumeenda na yeye shule, mtaona kuna difference imeanza kujicreate. Mtaanza kupigana, wataanza kutafuta tu kisababu tu, wataanza kusema huyu anajiona. Bwana Yesu asifiwe. Family enemies are after your stars. Kwa naona tu nyota yako ikiinuka, wanaanza kupiga vita hiyo nyota yako. Bwana Yesu asifiwe. Third enemy is free enemy. Naandika FRE alafu enemy, free enemy. Hiyo ni friends. They are like friends but indeed they are not. They disconnect destiny helpers. Monitoring spirit wanaweza tumia hao marafiki wako. Bwana Yesu asifiwe. Hao wenye wanajifanya free enemies and they are after your joy. Wanakuanga tu kwa ile furaha yako. Wakati umefurahia hawataki ufurahie. Hapo ndo naanza kupiga vita. Fourth one, royal enemies. Royal enemies. Utasoma kitabu cha First Samuel, Samueli wa kwanza 19. Samueli wa kwanza 19 1 hadi 6.
Biblia inasema, kisha Sauli akasema na mwanawe Yonathani, tena watumishi wake wote, kwamba wamuue Daudi. Lakini huyo Yonathani mwana wake Sauli alikuwa akipendezwa sana na Daudi. Basi Yonathani akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua. Basi nakusihi ujiangalie sana asubuhi, ukae mahali pasiri na kujificha. Na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya babangu huko shambani ulipo wewe, nami nitazungumza na babangu habari zako, nami nikiona neno lolote nitakwambia. Naye Yonathani akamsifu Daudi kwa Sauli babaye, akamwambia, mfalme asikose juu ya mtumishi wake, yani juu ya Daudi, kwa maana yeye hakukosa juu yako, tena matendo yake kwako yamekuwa mema sana. 5. Kwa kuwa alitia uhai wake mkononi mwake na kumpiga yule mwenyewe, uliona jambo hilo ukafurahi. Basi kwa nini kukosa juu ya damu isiyo na hatia, umuue huyo Daudi bure? 6. Sauli akaisikiliza sauti ya Yonathani, naye Sauli akaapa, aishivyo Bwana, yeye hatauawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hapa Sauli anapanga kumuua Daudi.
Sauli ni mfalme, Daudi ni kijana mdogo tu. These are the people or someone you expect to help me but fights you back. Ni huyu mtu unadhani atakuinua. Tumeona hawa watu katika kazi zetu. Unaenda unapata bosi wako, wewe unaajiriwa kazi, unapata bosi wako anaanza kupiga vita, unadhani atakuinua, but anaanza kupiga vita. Unaona Sauli ni mfalme, lakini anapanga kuua Daudi. Royal enemies. They are after your growth. Hawataki ukue, wanajua ukikua utawabatana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Number 5, competitive enemy. They don't want to kill you, but they hate people to love you. Wale wa competition hawataki watu wakupende, wanakupiga vita. They are after your influence. Jinsi unaongea na watu huwa hasikii vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Namba 6, destiny enemies, adui wa hatima. Matthew 2 verse 16. Mathayo 2:16.
Biblia inasema, ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale wa mamajusi, alighadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote wanaume waliokuwako huko Bethlehemu na viungani mwake mote, tangu wenye miaka 2 na waliopungua, kwa muda ule aliohakikisha kwa wale mamajusi.
Hapa unaona Herode anaua watoto kwa sababu ameona destiny ya Yesu ilikuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa anataka kukatiza hiyo hatima. They don't want you to flourish. They are after your future. Wamejua tu huyu akiwa mkubwa afike afanye hivi, huyu atakuwa kiongozi. Sasa huwa anaanza kuhunt kama wewe bado ni mdogo, wamalizane na wewe. Number 7, enemy of night, adui wa usiku. Matthew 13:24. Matthew 13:24.
Bible says, akawatolea mfano mwingine akisema, panda mbegu njema katika konde lake.
Endelea.
Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye?
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Enemy of the night. Huyu ni adui ambaye anapanda vitu wakati sisi tumelala. Sasa hapa ni wakati wa Mkristo usiku, ukuwe careful, ukuwe makini sana, ambapo ukuwe kwa maombi. Unapata umelala, when people are asleep they grow tares amongst them, wanapanda magugu. Bwana Yesu asifiwe. Na inatakikana kila Mkristo akuwe watchful wakati wa usiku. Unaweza fanya jambo ama unaweza tuseme unaweza sanya utajiri kwa miaka 20, lakini shetani anakuja anatawanya huu utajiri kwa usiku mmoja.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa wewe ni mzima kwa miaka 20, kwa miaka 10, kwa miaka 50, lakini huyu adui wa usiku anakuja tu anafanya hali yako inadhoofika kwa siku moja, kwa usiku mmoja anabadilisha ile hali ambayo ulikuwa. Unaenda hospitali unatumia pesa kwa sababu tu ya usiku mmoja. Bwana Yesu asifiwe. They are after our rest and enjoyment. Wakati wewe umepanda, umepumzika, wakati unaonanga hapa iko sawa, unasema sina haja na maombi, saa hii mambo imeenda sawa, umeacha kuamka usiku kuomba, huo ndio wakati huyo adui wa usiku huwa anakuja na huwa anafanya damage kubwa sana, anakurudisha chini. Sasa wakati mambo iko sawa kama Mkristo, usipumzike, endelea kumtafuta Mungu. Unaona huyo amepanda alafu akaenda kulala, akangojea mbegu iote, na adui anakuja usiku. Praise God. Ambia jirani, sitalala tena. Hata mambo yawe mazuri, sitalala tena. Ni wakati wa kusimama katika pengo. Ukiona mambo inaenda sawa, usiache kumtafuta Mungu. Inafika wakati unaona mambo iko sawa, unasema acha ni relax kidogo, unakuja kwa comfort zone. Huyo adui anakujanga wakati uko comfortable, uko kwa ile comfort zone, umerelax, umesema leo siendi kanisa, kwani mchungaji haoni mvua inanyesha? That moment tunaona huyo adui anakuja. Sasa ni wakati wa wewe mwenyewe kusema sitasimama, sitakaa katika comfort zone. Iwe kuzuri kuwa kubaya, nitamtafuta. Ndio huyo adui asipate nafasi katika maisha yangu. Huyo adui anaweza kurudisha nyuma zaidi kuliko venye ulianza. Anaweza maliza kila kitu. Huyu adui wa usiku. Wewe unangoja mazuri, umerelax. Hapo ndio mambo kwa yanaharibikia. Kuna mwenye anaanzanga kazi kuanzia tarehe 1, ikifika tarehe 28 akingojea mshahara, sasa amerelax hapo, magonjwa inakuja. Ambia jirani yako, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ametengeneza utajiri kwa miaka 20, amefanya nini? Amekimbia huku na huku, lakini napatanga tu ugonjwa inamleta chini, anauza mali yake yote kwa sababu ya adui wa usiku. Na huyu adui mostly anakujanga katika ndoto. Unapata unaota kitu fulani kimefanyika, anakurudisha nyuma. Yale yote ambayo ulifanya kwa hii miaka yote inakuwa hauwezi ona penye ilienda. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa wewe sasa kuamua na kudeclare, hawa maadui wote hawatapata nafasi katika maisha yangu. Sitapambana kwa bidii sana, alafu ifike mwishowe nikose kile ambacho nimepambania. Shetani ale jasho langu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati tu tunataka kwenda mbele za Bwana, tusimame kwa miguu yetu, tumwambie Mungu, hawa Maadui wasipate nafasi katika maisha yetu. Sitafanya kazi kwa bidii alafu baadaye huyo adui wa usiku aje atawanyishe, atawanye kila kitu. Naita praise and worship team mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kukaa kwenda mbele za Bwana, kumwambia Mungu akuwezeshe kile ambacho umesumbukania kisiende hivyo. Upambane, alafu adui wa usiku akuja atawanyishe. Ni wakati wa kukataa hawa maadui wasipate nafasi katika maisha yetu. Ni wakati wa kwenda mbele za Bwana kumlilia, kumwambia liwe na liwalo, hao maadui wasipate nafasi mbele yetu. Mungu atutetee.
Haleluya. Inua tu sauti yako mbele za Bwana. Mwambie tu Bwana asubuhi ya leo akulinde, akuhifadhi, akuepushe na maadui pale ambapo wanakupangia, akaweze kukutetea. Mfalme mwenye nguvu, mtakatifu, asante kwa sababu ya neno lako asubuhi ya leo, ya kwamba kuna maadui ambao wako kila mahali, lakini kwa upendo wako Bwana tumejisitiri. Kwenye upendo wako Mfalme, yote tunaiepuka siku hii ya leo. Hakuna mwingine kama wewe Bwana, wewe ni mwaminifu. Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako.
Bwana Yesu asifiwe. Karibisha mtu, mwambie uko tayari kusifu. Uliza mtu uko tayari kusifu. Mwambie kama Daudi alicheza nguo zikatoka. Jinsi unasimama hivyo, nguo zinaweza toka kweli? Bwana Yesu asifiwe. Karibu Brother Worship.
Haleluya. Wapi makofi kwa Yesu? Makofi, makofi kwa Baba. Oh, sisi sote, sisi sote ni kazi ya mikono yako, tumeumbwa na nani?
Asifiwe.